Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nataka unapoanza kupitia majaribu kwenye maisha, uwe tayari kusimamia Zaburi ya 55:1-3. Nakupa uhakika sala yako Mungu ataisikiliza, atakujibu. Unachohitaji ni kuanza kutengeneza maisha yako yawe ni ya kumpendeza Mungu. Zaburi ya 55:1-3 inasema hivi kwamba Ee Mungu, uisikilize sala yangu, wala usinifiche ni kuombapo rehema. Unisikilize na kunijibu, nimetangatanga nikilalama na kuugua. Kwa sababu ya sauti ya adui, kwa sababu ya dhuluma yake yule mwovu, kwa maana wananitupia uovu na kwa ghadhabu wananiudhi. Maisha yako hapa duniani, unapoanza kumlilia Mungu katika imani, ndipo Mungu ataanza kuonekana kwenye maisha yako. Watu wengi tunamlilia Mungu katika hisia, ndio maana hatupati matokeo. Kilio chochote unachokihitaji kukifanya mbele ya Mungu lazima kiende na neno. Kikienda na neno, ina maana Mungu atajibu neno, hajibu hisia zako. Unapomlilia Mungu katika neno, ina maana Mungu atakujibu kwa sababu ni neno lake. Neno la Mungu lote lipo kwa ajili ya ahadi na kutimizwa. Ndio maana hapo anachokihitaji ni usafi wa maisha yako. Wanadamu wengi hapa duniani hatupati majawabu ya Kristo kwenye maisha yetu kwa sababu sisi wenyewe hatujaamua kutengeneza maisha masafi. Yale matendo unayoyafanya, vitu unavyovipitia, watu unaoishi nao, mambo unayoyawaza, maamuzi unayoyachukua kwenye maisha yana impact kubwa ya kumfanya adui awe na nguvu juu yako au angamie mbele yako. Adui atapata nafasi kama maisha yako hayampendezi Mungu. Lakini ukiwa unampendeza Mungu, Mungu atakulinda na kuwekea ulinzi. Maandiko yanasema kwamba amtegemeaye Mungu ni kama mlima Sayuni, maana huyo hatatikisika mpaka mwisho wa dahari. Inawezekana mafundisho mengi unayapata yanayokutia moyo tu kwamba utafanikiwa, lakini mpaka leo hujawahi kufanikiwa. Unashambuliwa, unaugua, unateswa, unaumizwa. Sadaka unayoitoa ya kasi haitoweza kuosha dhambi zako. Kwenda kanisani mara kwa mara hakutoosha dhambi zako. Kujitoa kupitiliza hakutoosha dhambi zako. Kuwa tayari kufunga kila wakati na kuomba hakutoweza kufuta dhambi zako. Kitu kitakacho ruhusu kufutika dhambi na kuanza kumshinda adui ni kuamua kuishi maisha masafi ya kuacha dhambi na kuikimbia. Maisha ya kuomba rehema na kujitakasa, hayo ni maisha zaidi ya sadaka yoyote unayojua duniani, zaidi ya maombi yoyote unayojua duniani, sababu Mungu atatengeneza nafasi na kiti kwako ili akusikilize pale unapokuwa msafi. Kusoma Isaya 59:1-2 anakwambia maovu yenu yamenifarakanisha na nyie. Nikiwa na maana gani? Amesema jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya. Zaburi Isaya 1 mstari wa 15, 16 mpaka 19. Lakini pia anakwambia hivi, mkono wake si mfupi usikuokoe, wala sikio lake si zito lisikusikie, bali maovu yetu ndio yametufarakanisha na Mungu wetu. Leo mimi nataka nikwambie, chochote unachokihitaji kwa Mungu kukipata ni rahisi. Yaani huu muda wote unaotumia kwenye maombi, wengi tunajichelewesha. Nikiwa na maana gani? Tumeomba muda mrefu lakini matendo yetu hayajabadilika. Maisha yoyote ya maombi pasipo matendo kubadilika ni kelele mbele ya Mungu. Maisha yoyote ya kutoa sadaka kama moyo wetu hatujautoa kama dhabihu hai kwa kuacha dhambi, tunajichelewesha na ni kelele mbele ya Mungu. Kuwa tayari kujuana na watumishi hata wakubwa na kuhudhuria kwenye makanisa makubwa kama moyo wako haujapondeka na kunyenyekea mbele ya Mungu na kuacha njia zisizofaa na kumtanguliza na kujua yeye ni mtakatifu, rafiki yangu, you are just wasting time. Maisha yako lazima ujifunze kuwa na shortcut kwenye maisha. Shortcut ni kuwa tayari kuacha dhambi kwenye maisha yako. Baraka zinapatikana unapoacha dhambi. Utatamkiwa baraka na kila mtumishi, hata na manabii wote hapa duniani. Lakini kama maisha yako ni machafu, ina maana ile neno linalotamkwa linageuka kuwa ni laana kwenye maisha yako. Leo usipobadilika, rafiki yangu, utajikuta unapoteza muda bure.
Leo nataka nikupe uhakika una uwezo wa kuwa chochote hapa duniani kirahisi sana.